Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, tukiendelea na somo la Asiratu Nabawiya la faslu rabi' katika mlango wa 60. Sin sual: udhkur amra Bani Quraidhata, taja jambo la Bani Quraidha. Udhkur amra Bani Quraidhata, taja jambo la Bani Quraidha. Bani Quraidha ni miongoni mwa Mayahudi waliokuwa wako Madina. Inna Bani Quraidhata, hakika Bani Quraidha, naqadhul ahda, walitangua ahdi, walivunja ahdi. Wa aanu lahzaba, na wakawasaidia Ahzab, yale mapote yalokusanyika kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam vita. Na hawa Bani Quraidha walikuwa wamekeana mikataba ama ahdi ya amani kati yao na Mtume ama kati yao na Waislamu, lakini wakawazunguka Waislamu wakavunja ile ahdi, wakaenda wakashirikiana na vipote ama Ahzab kwa ajili ya kuja kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ikawa ni kama usaliti ama uhaini waliofanya. Fabaada audati nabii sallallahu alaihi wasallam min alkhandaqi, basi baada ya kurudi Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie, kutoka kwenye vita vya Khandaq, atahu Jibrilu, alimwilia yeye Jibril, alimjilia Jibril bil amri bidhahabi ila Bani Quraidhata, kwa amri ya kumwamrisha kwenda kwa Bani Quraidha. Fahasarahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, basi akawaringiza wao Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. Kuringiza ni ile kumfungia mipaka na mambo mbalimbali ya kimiamala. Wa ashabahu, pamoja na masahaba zake. 25 lailatan, waliwafungia siku 25 ama masiku 25. Madha jara ba'du li Bani Quraidhata, ni kitu gani kilijiri kilitokea baada ya hapo kwa Bani Quraidha, baada ya kuringizwa siku 25 ama masiku 25, palitokea jambo gani? Palijiri jambo gani? Falamma jahadahumul hisaru, basi ilipowashinda wao kuringizwa, ilipowashinda yani na kuwafanya wawe katika tabu kule kuringizwa, radhu bin nuzuli fi hukmi Sa'din, waliridhia kushuka katika hukmu ya Sa'di, Sa'd ibn Muadh ama Sa'd ibn Maadh alikuwa ametoa hukmu yake. Fahakama alaihim Sa'dun, akawahukumu wao Sa'di ama akahukumu juu yao Sa'di, yani akawahukumu wao Sa'di biqatli man ambata, kwa kuuliwa kila ambaye ameshabaleghe, ashamea nyele za utu uzima. Ambata ni mtu amemea nyele za utu uzima, zina jina lake maarufu, ghaniyun ani taarif. Basi hao wote waliomea hizo nyele za utu uzima wauliwe, wasabi nisai, na watekwe wanawake, wadhurriyati, na kizazi, wale wadogo wadogo, na pia zile mali zao zigawanywe kwa Waislamu. Wanafadha alhukmu, na ikapita hukmu. Na huyu Saadi ndio Ibn Muadh ama Ibn Maadh alikuwa ni kiongozi wao katika ujahilia wa hawa Bani Quraidha kabla ya kuslimu. Thumma tuwfiya Saadun ithra dhalika bijurhin kana bihi, kisha akatawafu Saadi satini mwa hilo la kutoa hiyo hukumu. Yani baada ya kutoa hiyo hukumu kifo chake kilifuatia. Bijurhin, kwa sababu ya jaraha, kana bihi, alikuwa analo hilo jaraha. Yeye alipata kuathirika katika vita, akapata jaraha. Jaraha ni kidonda, ndio kikawa ni sababu ya kifo chake. Thumma tuwfiya Sa'dun ithra dhalika bijurhin kana bihi, kisha akatawafu Saadi satini mwa hilo, ama baada ya hapo kwa jaraha, yani kwa sababu ya kidonda, kana bihi, alikuwa nacho. Warabata Abu Lubabata nafsahu bisariyati lmasjidi, na akaipoma Abu Lubaba yeye mwenyewe kwa kipia cha msikitini. Warabata Abu Lubabata, na akajipoma. Kujipoma ni kujifunga. Abu Lubaba ni jina la sahaba. Nafsahu, yeye mwenyewe, bisariyati lmasjidi, kwa kipia cha msikitini. Kipia ni kiguzo ama nguzo wengine wanaita. Lima ashara libani Quraidhata, kwa sababu ya lile aliyowapatia ishara Bani Quraidha, bidhabhi, kwa kuchinjwa, hina stasharuhu, wakati walipomtaka ushauri. Lima ashara, kwa ambalo aliashiria ama alitoa ushauri kwa Bani Quraidha kwa kuchinjwa. Hina stasharuhu, kono walipomtaka ushauri. Na kosa lake ni kama alifanya uhaini ama kwenda kinyume na taratibu za kivita. Katika vita pana sheria yake. Yule askari hafai kutoa ripoti yoyote mpaka kwa amri ya yule kiongozi, na kutoa taarifa yoyote askari ya kijeshi huwa ni kuhatarisha usalama wa lile jeshi, kwa sababu wale upande wa pili maadui wanaweza wakatumia advantage ama wakatumia hiyo nafasi ya wakafanya jambo kwa ile ripoti ambao wamepewa. Na hili jambo pia ni jambo watu wengi hawalizingatii, si kwenye jeshi tu, hata katika taasisi. Ikiwa wewe ni mwalimu, mumeenda mkutano wa walimu, hufai kuja kuwaambia wanafunzi ripoti yoyote ya lile mlozungumza kule, mpaka yule mudir ndo aseme ama atoe ile fununu. Lakini wewe mmeketi na walimu kule, mmepanga, kisha umekuja wanafunzi wawaulize mlikuwa mwazungumza nini kule, kisha wewe useme ilikuwa imepangwa hivi na hivi na hivi. Sasa yule mudiri kazi yake itakuwa nini? Hakuna faida kwa mudiri. Wewe ushasema lile jambo, ama itakuwa wale watoto hata wakitaka kuambiwa ile ripoti sigeni nao tena, itakuwa ishatolewa. Na kuna ripoti nyingine ni hatari, ni mambo ya siri ya walimu, ni siri ya madrasa, ni siri ya mipango kadhaa kadhaa ya mitihani, ya mambo kadhaa kadhaa. Lakini kuna watu wana tabia kama hizi, wataketi wao wazungumze, kisha ye atoke aende akapeleke ile ripoti. Na saa ingine majumbani, saa ingine madrasa. Hii ni am, ni naswaha am zenye kuenea, si lazima iwe madrasa, lakini hata wewe na mke wako, mke mmezungumza chumbani na mume vizuri, kisha watoka waenda kumwambia rafiki yako ama rafiki zako ama ndugu zako ama mamako, amesema hivi na hivi na hivi. Sasa faida yake ni nini kuingia kule rumuni? Si mngezungumza tu pale pale, ama mungewaita na wale wakaketi pamoja. Hii ni tabia mbaya, na baadhi ya watu wako nayo, katika walimu wasojelewa, wake wasojelewa, watu ambao wanawekwa katika kikundi cha viongozi wasojelewa, na huweza ikaleta hatari haswa.
Sasa huyu aliona Abu Lubaba alichokifanya ni makosa, akaenda akajifunga katika kipia kama kujiadhibu na kujutia lile kosa lake alilofanya. Thumma nazalat taubatuhu min Allahi ta'ala, kisha ikashuka tauba yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu atukishieo. Na alijifunga muda mrefu pale mpaka akadhoofika na ikawa hawezi hata kutaharaki, yuko pale tu kwenye kipia mpaka nguvu zikamwishia. Na iliposhuka tauba yake aya maarufu ya ayuhalladhina amanu la takhunu Allaha warasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ni khiana hiyo mnafanya, basi msimfanyie Mungu khiana na mtume na kufanyia khiana amana zenu na ilhali mwajua. Na hii ni aya iliposhuka kama tauba ya Abu Lubaba, maswahaba walikuja kutaka kumfungua katika kile kipia alichokuwa amejifunga. Farafadha, akakataa, akamwambia sitakufunguliwa na nyinyi mpaka anifungue mtume mwenyewe, mimi nataka kufunguliwa na mtume hapa. Na mtume wakati huo alikuwa hayuko. Baada ya mtume kuswali swalatul fajri, kutoka kwenye swala alfajiri ndio akaja kumfungua yeye mwenyewe kwa mikono yake. Kwa hivyo haya ni masala muhimu ya kuhusiana na Abu Lubaba, na ni mafunzo pia kwetu sisi. Ndio faida ya kusoma sira, tuchukue yale mafunzo ambayo yako ndani ya sira. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa. Mwenyezi Mungu awabariki mashekhe zetu, wazazi wetu, na wagonjwa awape shifa, wenye matatizo awatatulie, na walokufa Allah awarehemu, awaweke pema pamoja na wema, na sisi atupe husnul khatima inda almaut. Wassalamu alaikum.